Kama ulistaajabu kusikia kwamba kuna maji ya upako, mafuta ya upako, udongo wa upako na ukaona kama Mwamposa anawapiga vile, basi amini kwamba Mwamposa kuna vitu anavifanya ambavyo dunia haishtuki, ila kuna wenzake, yani wachungaji kama yeye, kuna vitu anavifanya mpaka ulimwengu unajiuliza, he, hiki ni nini? So unaambiwa bwana ukiachana na Mwamposa kuna huyu nabii ambaye anatokea huko Nigeria ambaye yeye upako wake ni kuwapiga watu mabusu, yani bonge la denda, anatoa ulimi wake anakulambisha hapo, basi unakuwa umepokea upako. Nimeshtuka. Je, hii Biblia kweli ilitufundisha hivi ama hivi vingine tunaviokota okota tu? So bado unaambiwa kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, X na hata YouTube, lakini pia mitandao mingine mingine kama ya WhatsApp bana, hii video clip imekuwa viral sana kutokana na hili tukio ambalo linaonyesha kitendo ambacho wengi wamestaajabu na kuona kama hey, hiki mbona kama vile hakipo sawa. Unaambiwa kitendo cha yeye kuweza kumpiga mabusu tena mwanaume mwenzake, so mabusu tu wanagusanisha ndimi, kimeweza kuibua moja kati ya stori nzito sana. Unaambiwa bwana mchungaji huyo anatokea kanisa la Makerubi na Maserafi nchini Nigeria. Ni kanisa la Kristo kabisa, ni kanisa ambalo halikinzani kwa namna moja ama nyingine ya Mungu. Yaani wao wanachokiabudu ndo kile unachokiabudu wewe, lakini upako tu ndo unatofautiana. Unaambiwa bwana kitendo cha huyu nabii kukifanya kitu kama hiki kimeibua tafrani, na huanza kwa kukupaka maji ya upako. Anaanza vizuri kabisa, anakuwekea maji pale, anakusomea neno Yesu hivi hivi vile, lakini baadaye kinachokuja kutokea na kunywesha maji, alafu anakupiga busu, ambalo busu hilo ni kukusanisha ndimi baina yake yeye na wewe, na hapo ndipo unapokuwa tayari umeshapokea upako wa maana na unakuwa uko tayari. So wengi walikuwa wanajiuliza, je, hiki ndicho alichofundisha Yesu Kristo juu ya ulimwengu huu ambao tunaishi sasa hivi, ama hivi vingine tu wachungaji wanakuwa na viokota na kuvibuni? Kitu kama hiki ulimwenguni hakijawahi kutokea kabisa, ni vitu nadra, lakini tumeshuhudia vitu vingi, lakini hiki kama vile kimekuwa ni kitu ambacho kinashtua watu wengi sana, wengi wakiwa wanajiuliza, hivi Biblia ndo inafundisha vitu kama hivyo, ama hawa ndo wale wachungaji ambao wanafatisha sera za upinde? Yaani watu wawili kama hawa wa jinsia moja kukusanisha ulimi ama kugusanisha ulimi ni kitendo ambacho kinaashiria jambo ambalo limepingwa sana na watu wengi sana, jambo la upinde. Na wengi wanajua kwamba wanaume bwana kugusanisha ulimi ni kitu nadra sana sana sana, yani hata awe ndugu yako wa karibu vipi, ndugu wa damu vipi, hamwezi mkapigana mabusu kiasi hicho. Kwa hiyo bwana, wengi wakatafsiri kama hiki ni kiashiria cha upinde, yani mapenzi ya jinsia moja. So mimi nikasema hata ngoja nikuletee hii video clip kidogo uitazame, alafu tuambie wewe hapo, kama wewe je, uko tayari kupigwa denda la upako? Kama uko tayari basi drop comment hapo, lakini pia kama hauko tayari drop comment hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kutana notification. Hii ni Madora TV. Bye bye.